Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa KismatyTV. Kama ilivyo kawaida, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakupa taarifa ambazo zimejiri ndani na nje ya mkoa wa Arusha, hususan Tanzania kwa ujumla wake. Leo tumepata taarifa kuhusiana na watuhumiwa wawili ambao wamekamatwa wakiwa na bastola pamoja na madawa ya kulevya. Jeshi la polisi mkoa wa DODOMA linawashikilia wakazi wawili wa Mbezi, Dar es Salaam kwa tuhuma za wizi wa kutumia bastola pamoja na madawa ya kulevya. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa DODOMA Julius Moroto amethibitisha hilo.
Sasa tunaendelea kupata wezi wa magari hii kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam na maeneo mengine. Nasema tumeendelea kukamata wahalifu wa wezi wa magari, unyang'anyi wa magari, lakini pia wezi hao hutumia madawa ya kulevya kufanikisha wizi wa magari. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kwa sasa. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Jumbe Ahmad Kamugisha, miaka 46, mkazi wa Chanika Msongola jijini Dar es Salaam, ambaye amekamatwa na bunduki aina ya pistol Browning yenye namba A 37 38 10 ikiwa na risasi 14 ambayo mmiliki wake nishamtaja, lakini pia tumemkuta na vidonge 124 aina ya Rolovan na pakti moja ya biskuti. Bunduki hii inayozungumza inamilikiwa kihalali na mshtakiwa huyu ambaye tayari tunaye, tumemkamata Dar es Salaam, Msongola Dar es Salaam. Anaimiliki kihalali, lakini bunduki amekuwa hailipii, lakini pia hakwenda kuisajili kuhakiki bunduki ambazo zilikuwa zinafanya uhakiki na jeshi la polisi. Vidonge hivi huvitumia kulevya wa abiria wanapokuwa wameacha wizi wa magari, wamekona wamekosa wizi wa magari, wanahamia kwa mabasi. Kwa mabasi huingia ndani ya mabasi na kukaa kwenye viti na pia kuwashawishi abiria kuwapa biskuti ambazo huwa wamewekea madawa ya kulevya. Katika mahojiano yanaonyesha dawa hizi wanazichukua Nairobi, Kenya, na huzitumia kuwapa abiria kwenye vidonge na kuwalevya, kisha kuwapora simu, laptop, fedha na vitu vingine ambavyo abiria anakuwa navyo kwenye gari. Kama nilivyosema, hizi ni bunduki ambazo tumezikuta kwa washtakiwa ambao hufanya matukio ya unyang'anyi wa magari hapa nchini. Tumewakamatia mmoja Dar es Salaam Msongola, Chanika kule Msongola, lakini pia mwingine tumekamatia Mbezi Beach. Pia wanapokosa kufanya wizi wa magari wanatumia madawa ya kulevya kunyang'anya magari, kuwapa madereva madawa ya kulevya na kunyang'anya magari. Kwa hiyo hawa washtakiwa tunao na madawa hayo tumepelekwa kwa mkemia kudetermine ni kitu gani hicho. Kama unavyosema zile dawa zinatumika kwa vichaa. Naziona hizi. Hii ya Jumbe Kamugisha, Ahmad Kamugisha, na hii ni ya George John Semtego. Naziona.
Naam, huyo ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa DODOMA ambaye ametoka kuthibitisha kuhusiana na kukamatwa kwa wakazi wawili wa Mbezi, Dar es Salaam kwa tuhuma za wizi wa kutumia bastola pamoja na madawa ya kulevya. Mimi ni Steven Lameck na hii ni KismatyTV, niseme bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.